Wacha tuone kati yenu na mimi nani atatoroka wa kwanza.
Walai, sisi hatuwezi toroka wewe, hatuwezi toroka. Hatuwezi toroka ba.
Mheshimiwa Mugisa, nataka kuona hizi sura hapa. Kati yenu na mimi nani atanunuliwa wa kwanza?
He walked into Bungoma and threw the first challenge at the crowd before anyone could throw one at him.
Yenu na mimi nani atanunuliwa wa kwanza?
Hatuwezi nunuliwa bana.
No, wacha tuweke bet leo, si ndio? Si mnaogopa nitanunuliwa? Pia mimi naogopa mtanunuliwa.
Majembe.
Mnaogopa nitatoroka? Hata mimi naogopa mtatoroka.
Edwin Sifuna, Nairobi senator, stood before opinion leaders from Trans Nzoia County and Bungoma County and asked who among them would be purchased first and who would run first.
Wacha tuone kati yenu na mimi nani atatoroka wa kwanza.
Walai, sisi hatuwezi toroka wewe, hatuwezi toroka. Hatuwezi toroka ba.
Mheshimiwa Mugisa, nataka kuona hizi sura hapa. Kati yenu na mimi nani atanunuliwa wa kwanza?
The crowd answered that they would not be bought, that they would not flee. He laughed with them, but the laughter carried the sharpness of a man who had already tested that loyalty and intends to test it again. He came to listen. He sat with the community leaders, notebooks open, pen moving, drawing out the people of West Kenya intended to enter the 2027 general election.
Wakenya wanaumia. Wakenya wanaumia na Wakenya wamechoka.
Tunaumia bana. Tunaumia manze.
Eh?
For real.
Ufisadi imefika level ambaye hatuwezi kuzungumza. Sasa hii kila kitu inanunuliwa.
He was not there to speak, he was there to record, and what he recorded was a region with demands, with memories, and with a verdict already forming. He told the room that Kenya was in pain, that Kenyans were exhausted, that corruption had climbed to a level beyond a polite conversation, where everything, every layer of public life had been reduced to a transaction.
Naenda Kenya mzima, hii message imekubalika. Na hii message si ati ni kwa sababu ati ni mimi. Hapana. Wakenya wanaumia. Wakenya wanaumia na Wakenya wamechoka.
Tunaumia bana. Tunaumia manze.
Eh?
For real.
Ufisadi imefika level.
He did not swap this in diplomatic language. He said, the way a man says something, he can no longer agree to keep quiet about it. He praised Peter Palanga, a seasoned Nakuru leader who had been elected to that county many times over and over, and confirmed that the movement was heading to Nakuru on the 19th.
Mheshimiwa Peter Palanga, I have a lot of respect for that gentleman. He's been elected in Nakuru for many, many times. Tunaenda Nakuru tarehe 19. Ni yeye atakuwa host wetu huyu.
The roadmap was already drawn. The message had already left Bungoma and was traveling ahead of them. He announced that the tour of Kenya was underway and that the message was not his own creation. It belonged to Kenyans who were hurting. He named what Bungoma had lost. He industrialized, dismantled Nzoia Sugar Company, sold off workers who stood at the facility, who gave in their ears, still waiting for terminal dues that has never arrived. He said that even as Nairobi senator, he would continue praising the government on behalf of workers the state had abandoned in Western Kenya.
Na kuna maswala ibuka ambayo wanataka sisi tuweze kuangazia hata katika muda huu ambao umebaki, wakati ambapo bado tuko bunge. Kuna maswala mazito ambayo lazima tuendelee kuyaangazia. Unajua hapa mkoa wa Magharibi, maeneo ya Bungoma yameathirika sana baada ya mashirika yetu ya zile industries zetu kuuzwa kama Pan Paper, kama vile ambavyo Nzoia iliuzwa. Kuna maswala mengi, wanasema wafanyikazi ambao walikuwa pale Nzoia bado hawajalipwa ridhaa yao, na kama kiongozi ambao anaondokea eneo hili, hata kama mimi ni seneta wa kaunti ya Nairobi, wangependa kwamba tuendelee kushinikiza serikali iweze kutenda haki kwa ajili ya wafanyikazi wote ambao walikuwa pale Nzoia.
He turned to a man beside him, called him clear: no corruption, no deal, no compromises.
hidden in the fine print of political survival. He said the movement was thinking careful about how to present the best leadership to this nation. It had seen top tier and compromise unaccountable, and that this gathering in Bungoma was only the first conversation.
Consulting our bosses, and our bosses are our voters. And I know Honorable Edwin Sifuna is a listening person. So we've come to listen, and we have listened properly, and when we make a decision, we shall tell you. Thank you very much.
As a leader from the host rose and spoke, he said that for the first time they had a formal opportunity to receive Edwin Sifuna, not as a visitor passing through, but as one of their own in the liberation movement. As leaders in the alternative government they were building together. He told the crowd that Sifuna had friends across Kenya's opposition and that those the ruling administration had not yet found a strategic to contain. The crowd did not convey. They had already decided. They stood in that room in Bungoma and said the words that had become the movement's close verdict, words directed at the presidency, words that carries the full weight of the community that had promised Canaan, only delivered a bill. One word: Ruto must go.
Kidogo tu, kwa sababu hatujakuja na ile kipaza sauti, itabidi tutulie, si ndio? Nawaomba kwa sababu kidogo tu, kwa sababu enyoze mumanyire eso mwana wenywe kwa makandu yano na nyinyi ni kina nani? Haya, vijana oye! Vijana oye! Wamama hai! I can feel it when you say you are Sifuna. I can feel the support. Hakuna hata kitu kingine naweza waomba zaidi.
Wallahi.
Hakuna. Wacha tuone kati yenu na mimi nani atatoroka wa kwanza.
Wallahi. Sisi hatuwezi toroka wewe, hatuwezi toroka. Hatuwezi toroka bana. Hatuwezi toroka.
Mheshimiwa Mugisa, nataka kuona hizi sura hapa. Kati yenu na mimi nani atanunuliwa wa kwanza?
Hatuwezi nunuliwa bana.
No, wacha tuweke bet leo, si ndio? Si mnaogopa nitanunuliwa? Pia mimi naogopa mtanunuliwa.
Majembe.